Yes, bana, usiku wa jana watu wengi hawakutaraji kile ambacho walikiona. Watu wengi hawakutaraji kwamba ingekuwa ya rahisi kwa klabu ya Manchester City kuondoshwa kwenye mashindano pale nchini England mbele ya Newcastle United, lakini watu wengi walitegemea mchezo mgumu sana kwa Chelsea mbele ya Brighton and Hove Albion, na pengine Chelsea angepoteza ama angefungwa kama ambavyo alifungwa Manchester United siku za hivi karibuni kwenye michezo ya ligi kuu. Lakini mambo hutokea, mambo huwa vile ambavyo huwa, kuna wakati unavyozani ndivyo sivyo, kama ambavyo aliimba Professor J kipindi hicho akiimba na Jose Chameleone, unavyozani ndivyo sivyo. Kuna wakati unadhani hivi lakini inakuwa ndivyo sivyo. Sasa michuano ya kombe la Carabao Cup tayari kuna timu zimepenya kwenda hatua ya raundi ya 4. Karibu sana nikujuze kuhusiana na hilo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media kuendelea kuzipata taarifa zetu kwa uzuri kabisa. Jana tumeshuhudia mechi nyingi za Carabao Cup zikichukua nafasi, na kama ukupata nafasi pia ya kuyapata matokeo ya mechi za jana, mimi nakusogezea hapa upate kujua nini ambacho kilifanyika siku ya jana kwenye mashindano haya ya Carabao Cup pale nchini England ama EFL Cup. Carabao kwa maana ndo wadhamini, Carabao Cup ndo wadhamini wa haya mashindano. Jana Aston Villa jana walipoteza mchezo wakifungwa 2-1 mbele ya Everton. Blackburn Rovers walifunga Cardiff goli 5-2, Bournemouth wakiwafunga Stoke City 2-0, Brentford walifungwa na Arsenal goli 1-0, Chelsea akishinda pia goli 1-0 mbele ya Brighton and Hove Albion. Fulham walifunga Norwich goli 2-1, Lincoln wakifungwa na West Ham United 1-0, Liverpool walifunga Leicester City goli 3-1 na Newcastle walifunga Manchester City goli 1-0. Kwa hiyo Manchester City wakaondoshwa. Kama ulikuwa hujui bana, ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Lakini pia Aston Villa nao pia waliondoshwa katika raundi ya tatu na wakapata nafasi kabisa ya kwenda raundi inayofuata kwa maana ya raundi ya 4. Sasa raundi ya 4 tayari kila mmoja atamjua mpinzani wake. Kumbuka United pia walishinda majuzi na Newcastle United mara baada ya kumalizana na kigogo kutoka jiji la Manchester kwa maana Manchester City, wamepangiwa tena kucheza na kigogo mwingine wa jiji la Manchester kwa maana Manchester United. United watakuwa nyumbani dhidi ya Newcastle United kwenye raundi hiyo ya 4 michuano ya Carabao Cup. Lakini pia Mansfield watacheza na Port Vale, wakati ambapo West Ham United wamepangiwa na Arsenal. West Ham United watakuwa nyumbani mbele ya Arsenal. Lakini pia Exter wanacheza na Middlesbrough, wakati Chelsea dhidi ya Blackburn Rovers, Ipswich Town dhidi ya Fulham, Everton wanacheza dhidi ya Burnley na FC Bournemouth dhidi ya kikosi cha Liverpool. Hii ni raundi inayofuata ya michuano ya Carabao Cup kwa maana ya raundi ya 4. Na mimi nikaona bila choyo basi nikusogezea hapo ujue nini ambacho kinaendelea. Kama ulikuwa hujui mashindano gani yalikuwa yanafanyika jana, basi nakujuza ni mashindano ya Carabao Cup ambayo yanaendelea kushika kasi. Nini ambacho kimekushangaza sana kwa usiku wa jana? Tukia comment yako hapo chini kwa kuhakikisha kwamba tunajua nini ambacho kinaendelea. Una comment chini hapo, nini ambacho kimekushangaza, nini ambacho kimekufurahisha, lakini pia nini ambacho unakitarajia kuelekea katika raundi inayofuata ambayo kimsingi tutakwenda kushuhudia mechi nyingine kali pia zikifanyika raundi ya 4 ya mashindano hayo. Mimi ni Nahodha Mstaarabu Jacob Mlaya, asante kwa kuwa na sisi. Wana wakati mwema, endelea kuenjoy kuifuatilia VOT Media, mara zote tumechangamka, au vipi? Ciao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.